Kuna wakati tulisema hizi timu nyingine zinazopata nafasi ya kwenda kimataifa hazifanyi vizuri kwa sababu ya uwekezaji ambao wameuweka Simba na Yanga. Tukitengeneza mazingira ya kwa nini Simba na Yanga walau wanasogea wanafika mbali, hapo hizi timu nyingine hazifiki. Tukazungumza hapa kigezo kikawa ni uwekezaji.
Kwenye uwekezaji, yaani kuanzia mabonus, mishahara na aina ya wachezaji.
Lakini everything Azam wanawekeza vizuri. And this season na nakumbuka mechi hii ilikuwa ni kama wakiwatoa APR iliyokuwa fedha nyingi tu kama milioni 350 hivi bonus, na ilielezwa kwamba hiyo inakwenda kwa wachezaji tu. Benchi la ufundi ilikuwa nayo, wana fedha yao hiyo milioni 350 ni hela ambayo hata Simba na Yanga pia wanawekaga. Yani ni hela ambayo ukigawanya kwa wachezaji ni fedha nyingi.
Unajua
Yani ukizungumza kama motisha ni motisha nzuri sana kwa wachezaji, lakini why bado wanakwama?
mi
Wamesajili wachezaji wakubwa, wameenda kuwatoa Colombia na maeneo mengine, bado wachezaji pia wazuri wa ndani kama Faisal Salum yuko pale.
Unajua Tagato,
Au kuna kitu gani hamtuambii ni siri ambayo hizi timu nyingine wanayo?
mi nafikiri Azam hawaambiwi tu ukweli wao kama club, na ndio maana yote ambayo yanatokea yani ndio maana mambo yote yanatokea. Yani mimi kuna kitu kimoja ambacho huwa sikiamini sana kwenye mpira, especially kwenye mtu akiniambia mtu amespendi pesa nyingi. Umespendi pesa nyingi kwenye nini? Sawa, umemsajili mchezaji kwa pesa nyingi, ana hiyo quality ambayo wewe unaitaka kwa wakati huo. Unajua kuspendi pesa nyingi, timu inaweza katumia hata bilioni 5 kwenye usajili, lakini kasajili wachezaji ambao hata hawana uwezo wa kukupa hata ubingwa wa ligi, kwa sababu kumsajili mchezaji kwa pesa nyingi au pesa ndogo ni kutokana na namna ambavyo mtakaa mezani na kukubaliana. Umenielewa vizuri? Maanake tukikaa mezani tukikubaliana, mimi nikikushika vizuri, hata mchezaji wa milioni 100 utanipa milioni 400. Nikikushika vizuri hata mchezaji wa milioni 200 nitamchukua kwa milioni 700.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Azam FC wana overpay.
Kwa hiyo ndo maana mimi sitaki kuzungumzia
Yaani usajili kama wa Faisal wame overpay pa, wame overprice.
sitaki kuzungumza, ndio maana nasema sitaki kuzungumza kwenye financial kwamba huyu amespendi pesa kiasi fulani, pesa kiasi fulani. Tuje kwenye kile ambacho kinaonekana ndani ya uwanja. Azam, mimi kuzungumza siku moja hapa kwamba Azam wana quality ambayo ni average ukizipima na Simba na Yanga, ila wana quality ambayo ukilinganisha na Kagera, ukilinganisha na Coastal Union, ukilinganisha na sijui na Mtibwa, sijui na timu gani, Azam ni favorite. Ana quality ambayo zidi hizi timu za kawaida hizi za chini, Azam ana kikosi kizuri. Lakini ukimkompea na Simba na Yanga, ana wachezaji ambao ni average, ni mchezaji mmoja mmoja ambaye ataweza kuingia kwenye hizo timu. That is why hata kwenye mechi dhidi ya APR ana struggle. APR mara yao mwisho kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ilikuwa ni mwaka 1992 wacheza finali. Apart from there hawajawahi kunusa hata group stage mpaka leo tunavyozungumza. Lakini tayari APR ni non-ranking club kwa sasa. Ligi yake pia ni non-ranking ligi kwa sasa kwenye bara la Afrika.
Sasa unamlinganisha vipi na kusema Azam ni timu bora? Kwa sababu Azam mwenyewe kunusa watu ya makundi, especially ligi ya mabingwa, hajawahi.
Sijamaliza Tagato. Hapo mpaka hapo umenielewa vizuri, lakini umenielewa vizuri.
Of course, kwamba ni timu kubwa APR.
Yes.
Yeah.
Maana yake timu kubwa Azam kwa sasa hivi kwa uwekezaji ambao wao wanao, kwa maana kikosi ambacho wanacho kwa sasa hivi ukilinganisha na APR bado ni sehemu ambayo walipaswa kuvuka. Kama Azam wangeenda akashindwa kuvuka dhidi ya Pyramids ningewaelewa. Lakini unashindwa kuvuka dhidi ya APR, unataka ukamfunge nani kikabingwa? Yes, Azam ana muda mrefu kwenye ligi. Hii ni mara yake ya pili anashiriki klabu bingwa. Maana unaweza kuitem kama ni timu changa. Lakini ni timu ambayo kila siku viongozi wake wanajinasibu kwamba ni timu tajiri, ina uwezo wa kufanya chochote anachokitaka kwenye mpira. Umeimprove bonus kwenye mchezo dhidi ya APR, ambao ni mchezo wa marudiano. Mchezo wa nyumbani ulifanya nini kutoa hamasa kwa wachezaji, ambao ndio mechi ambapo paswa kumaliza mechi?
Mi kuna kitu kimoja natamani kukisema na naamini kwa sababu umesema tuwaambie ukweli Azam FC. Kwangu naiona ni timu tajiri, ni timu nzuri, lakini na mentality ya timu ndogo.
You are right.
Mentality, unanielewa Gwamaka? Yaani unaweza ukawa timu nzuri lakini mentality ikiwa ya timu ndogo, mara nyingi utakosa matokeo kwenye mazingira namna kama hii.
Yes. Yeah.
Na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakilalamikia hata kwa Young Africans wakati ule Simba anafanya vizuri. Tukawa tunasema lazima ajipe mentality ya kwamba ukija kucheza na Yanga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu Simba ndo aliitengenezaga hiyo.
Yeah.
By the way, kama mtakuwa mna kumbukumbu nzuri, Simba alikuwa anapoteza sana away.
Yes.
Na kuna nyakati alipigwa 5-5.
Na kwa idadi kubwa ya magoli. Yes.
Lakini ilikuwa ukikutana naye kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mentality ni kwamba hatoki mtu. Yaani ile tu hatoki mtu imemjengea mtu mentality ya kwamba okay, hii ni Simba sasa naenda kucheza nayo huko. Na ndio kitu ambacho mimi nakiona kama Azam FC wanakikosa mentality.
Tagato, mimi kwanza mimi swala la kusema Azam ina wachezaji level ya klabu ndogo labda Coastal, Mtibwa, hapana. Kwa sababu Azam ina wachezaji ambao wanaweza wakapeleka Simba na Yanga na kenda kuanza kwenye kikosi. Daraja kama la mlinda mlango yule Mohamed, daraja la Lusajo Mwaikenda kwa sababu yuko Azam ndio maana achukuliwa poa.
Mohamed.
Daraja la Fuentes Mendoza, daraja ya Yannick Bangala Litombo. Yanga alikuwa anacheza nafasi zaidi ya moja kwenye kikosi kutokana na mechi inahitaji nini. Daraja la mchezaji kama Faisal amecheza na alikuwa anasifika dhidi ya Aziz Ki, umeelewa?
Akaminko.
Kamiko, Adolfu Mtasigwa, Yaya zaidi. Wapo wachezaji ambao unasema ni wachezaji ambao wanastahili kuwa katika hiyo timu kubwa.
Shida ni nini sasa Gwamaka?
Shida ndio hiyo tunaizungumzia. Tumetoka kuizungumzia Azam kwenye masuala ya uwekezaji. Tumetoka kuizungumzia Azam kwenye namna ya kutengeneza bonus kwa wachezaji wake kuelekea katika mchezo.
Vyote hivyo wanafanya sasa hivi.
Nao sasa hivi tumeingia Azam kwenye kuchambua mechi. Unajua zamani tulikuwa tunazungumzia vitu ambavyo vipo nje ya pitch. Lakini sasa hivi ukitazama mechi ya kwanza, sisi tuko na mjadala mkubwa hapa. Tulizungumzia kikosi, tukazungumzia penalty iliyotokea, tukazungumzia madhaifu ya Azam FC. Hatukuzungumzia tena masuala kwamba Azam viongozi haweki bonus, Azam hawajasajili wachezaji. Mpaka mimi nikampoint mchezaji kama Kipre, kuto kuwepo kwake kuna jambo linaonekana linaanza kuyumba katika eneo la ushambuliaji. Sasa mimi kwangu ni kwamba mara nyingi sana timu za Afrika ubora wa msimu uliopita mara nyingi hauendi kuonekana msimu unaokuja katika klabu bingwa. Wakati wewe umefuzu kwenye mashindano ya klabu bingwa yanayofuata kwa kikosi ambacho ulichokuwa nacho msimu uliopita.
Dimbani. Dimbani.